Mobile money kuja kwenye account ya brokerage huku Taurex, itabidi pia tu withdraw kwa same method hiyo mobile money. Mobile money yani hizi Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa ambazo ziko supported kwenye brokerage yetu, itabidi pia withdraw kwa kutumia the same method. Unaona, ambapo process kama kawaida, cha kwanza itabidi uende kwenye mobile app ambayo tunatumia simu, ina maana unaweza ukadownload M-Pesa app au Tigo Pesa app. Utaenda kuna ukishaifungua tu ukilogin kwa kuna sehemu imeandikwa M-Pesa statement au Tigo Pesa statement, utaomba hiyo statement. Hiyo statement utaidownload in terms of PDF, tutakuja kuitumia mbele na itakuwa ina look kama hivi, itakuwa ina look kama hivi. Hii ni ya kwangu mimi ambayo nimeomba. So statement yako itakuwa inaonyesha hivi hiyo M-Pesa statement. So utakuja kwenye brokerage yako kama kawaida, utakuja manage wallet. Ukishafika manage wallet, utafanya internal transfer. Internal transfer kwa maana ya kwamba utatransfer yako kutoka kwenye account yako MT5 utatransfer kwenye wallet yako. So unaona, utaweka amount let's say $100 ambayo itakuwa kwenye account ya MT5, then utasubmit request. Ukisubmit request, hela yako itakuwa tayari imeshatoka kwenye trading account iko kwenye wallet tayari kwa kufanyiwa withdraw. Unaona? And then utakuja kwenye sehemu imeandikwa your mobile numbers. Unaona? Then utakuja add a mobile number. Kwenye add a mobile number uta select country Tanzania. Unaona, country code itakuja automatically 255. Mobile number utaweka 0757. Sasa kwa kuwa tayari huku ishaanza na 255, hamna haja ya sifuri. So utaanza 757 17 61 83, utaweka kutokana na namba yako. Unaona, provider kwa kwangu ni Vodacom. So utaweka kama ni Tigo, kama ni nani. Then wanakuambia kindly upload a recent statement of account in PDF format. Ile statement ambayo nilikwambia mwanzo wa video ukaichukue kwenye app, labda ni ya Tigo Pesa au ni M-Pesa, ndio nakuja kuiupload hapa hivi kwenye upload document. Then uta select hizo za crypto na card, hizo ni tofauti. Unaona, hii sasa hivi ni mobile number, hizo za crypto na card ni njia tofauti ambazo utakuwa unatumia. So uta select mobile number then uta browse. Ukibrowse ya kwangu hipo imeandikwa transactions hii hapa, then uta upload. Ukiupload uta save. Atakuonyesha hapo, atakuonyesha thank you for uploading, then uta close. Ukiclose utakuja utaweka portal password, password yako ya unayotumia kulogin kwenye portal, then utasubmit kama kawaida. Ukisubmit watakwambia your mobile number has been successfully added and now pending for verification by our back office. Namba yako utaiona pale, country code utaiona, provider utaiona, afu utaona kwamba status ambayo ni being processed, ambayo watakuwa wanaenda sasa kuverify kupitia kama ni kweli namba yako. After then itakuja hapa kwamba verified. Utakuja kama kawaida kwenye withdraws, then utaweka amount unayo withdraw, utasubmit request. Ukisha submit automatically utaletewa means za kuchagua. Utachagua ile mobile number yako ambayo itakuwa verified, then utatia password, utasubiri hela yako.